Naitwa Frank Godfrey Mtosho, afisa ufuatiliaji na tathmini wa mradi wa urejeshwaji endelevu wa mazingira na hifadhi ya bioanuwai Tanzania, mradi ambao unafadhiliwa na Mfuko wa Dunia wa Mazingira ujulikanao kama GEF na unaratibiwa na Ofisi ya Makamu wa Rais. Mradi huu unatekelezwa kushirikiana na UNEP ambayo ni shirika la kimataifa la shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira na IUCN ambalo ni shirika la kimataifa la uhifadhi wa mazingira asilia. Vile vile tunashirikiana na halmashauri saba za wilaya za Iringa, Wanging'ombe, Mbarali, Mbeya, Sumbawanga, Mpimbwe na Tanganyika. Mradi huu una malengo ya kuhakikisha kwamba tunarejesha uoto wa asili, lakini vile vile tukiendana na kuboresha maisha ya wananchi wa maeneo husika. Mradi huu unashughulika haswa na maeneo makuu manne, ambapo eneo la kwanza ni eneo la misitu, uhifadhi wa misitu, ambapo tunatenga misitu ya kijamii na kuipatia management plans, lakini vile vile tunaotesha vitalu vya miti ambapo miti hiyo inatumika, inagawanywa kwa wananchi kwa ajili ya kurejesha maeneo yaliyoharibika. Vile vile tunashughulika na maeneo ya kilimo himilivu cha mabadiliko ya tabia nchi, ambapo tunaanzisha mashamba darasa kwa ajili ya kufundisha wananchi namna ya kulima kilimo ambacho hakiwezi kuharibu mazingira na ambacho ni cha tija kinachoongeza kipato chao. Tunashughulika na shughuli mbadala za kiuchumi ambazo shughuli hizo zinawasaidia wananchi kuepuka uharibifu wa mazingira na kuingia kwenye shughuli ambazo ni rafiki kwa mazingira. Tunaangalia vyanzo vya maji kwa maana ya kuvitunza pamoja na kuangalia vyanzo mbadala vya maji kwa ajili ya mifugo na matumizi ya binadamu, ambapo tunajenga visima pamoja na kutengeneza miundombinu ya kusambaza maji safi kwa ajili ya matumizi ya majumbani. Vile vile mradi unashughulika na masuala ya nishati safi pamoja na majiko banifu ili kuzuia matumizi makubwa ya kuni na mkaa, ambapo tunatoa majiko banifu, tumetoa majiko banifu kwa taasisi za serikali na zilizoko katika maeneo ya mradi pamoja na majiko kwa ajili ya kutumika majumbani kwa ajili ya matumizi ya kaya, ambapo tumetoa majiko 50 kwa ajili ya taasisi, lakini majiko 1080 kwa ajili ya kaya. Eneo jingine kwenye uhifadhi wa maji tumejenga visima vile vile kwa ajili ya visima virefu kwa ajili ya kusambaza maji ya matumizi. Mradi umefanikiwa kufanya mipango ya ardhi ya matumizi ya ardhi katika vijiji 36, ambapo vijiji hivyo baadhi ya watu wamepatiwa hati miliki baada ya mashamba ardhi yao kupimwa, ambapo jumla ya hati miliki 4475 zimetengenezwa na zimeshatolewa kwa wananchi husika. Kati ya hizo vile vile kuna hati miliki 97 ambazo zimetolewa kwa ajili ya ardhi ya umma. Na kwa ujumla mradi unafanya vizuri kwenye eneo la misitu, ambapo maeneo mengi ya misitu ambayo yamerejeshwa tayari yanaonekana kuwa na matokeo mazuri, na baadhi ya sehemu tayari tumeweza kuona viumbe hai wakirejea na mabanio kwa ajili ya mifugo katika maeneo yote halmashauri zote saba, na tumeweza vile vile kujenga kuanzisha mashamba darasa ya malisho katika maeneo yote na kutoa elimu kwa wafugaji na wakulima katika maeneo hayo. Kwa hiyo mradi Umesaidia vile vile katika kuhakikisha kwamba jumuiya za watumia maji pamoja na kamati za maliasili zinapata elimu ya kutosha kuhusu utunzaji wa mazingira na kuwafahamisha kuhusu mchango wao katika kurejesha mazingira yaliyoharibika. Watu takriban 364,000 ambao wamenufaika na mradi huu moja kwa moja, na vile vile kuna kwenye mazingira tayari tunaona matokeo ni makubwa sana. Urejeshaji wa misitu tayari tumevuka malengo. Tulikuwa tunatarajia kurejesha jumla ya hekta 110,000, lakini mpaka sasa tayari maeneo ambayo yako kwenye urejeshaji yamefikia 105,000. Kwa hiyo tunapiga hatua na bado tuna muda mwingi mbele wa kuendelea kutekeleza. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba urejeshaji wa mazingira yetu unawezekana, mazingira yetu yaliyoharibika unawezekana kwa sababu ya matokeo ambayo tumeshayaona kwenye maeneo ambayo tayari tumeyatenga na ambayo tumeyawekea alama na sheria mbalimbali kwenye vijiji vilivyo katika halmashauri hizo 7 za wilaya zinazotekeleza mradi. Kwa hiyo mimi ninachotoa wito ni kwamba na wa encourage watu kwamba waendelee kupanda miti katika maeneo yao, waendelee kuheshimu sheria zinazozuia maeneo yale ambayo yametengwa yasiharibiwe, ili kwamba ndani ya muda mfupi ujao tuwe tayari tuna mazingira ambayo yanafanana fanana na mazingira tuliyokuwa nayo miaka ya nyuma.